Learn it today and apply it.
Kwa hivyo tutaenda kujifunza kuendelea kuanzia Warumi 5:12. Tutaka kujua yale Mungu alikuwa anataka kanisa la Warumi kujua.
And there are two things that Paul is dealing with here. He's dealing with life, death and life.
Na kuna mambo mawili ambayo Paulo anashughulikia hapa. Kwanza ni uzima na mauti na uzima.
He's dealing with Adam and Christ.
Anaeleza kuhusu Adamu na Mungu,
Na Kristo. And both of them,
na wote
one is creating a mess.
mwingine analeta machafuko
Another one is bringing order.
na mwingine analeta mpangilio.
And it all started in Romans chapter 5,
Na yote yalianzia Warumi 5 aya yake ya kwanza na pili hadi 11.
verse 1, verse 2, all through to verse 11. We heard about our triumph in faith. If you can go back to your notes. We heard about our triumph in faith.
Tulikuwa tunajifunza kuhusu kushinda kwa imani,
Being justified in Christ.
kuhesabiwa haki katika Kristo,
Having peace in Christ.
tukiwa na amani katika Kristo.
And now here, Paul is now trying to bring to us where it all started.
Na hapa Paulo anataka kutuelezea mahali ilianzia.
And in verse 12, you can read for us from verse 12 to...
Na 12, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwengu, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So through that, through one man, sin entered into the world.
Kupitia kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwengu.
So Christ came to deal with the nature of sin.
Mungu alikuja kushughulikia asili ya dhambi.
And this sin had made us to be enemies with God.
Na dhambi hii ilitufanya tukawa adui na Mungu.
And we are saved from the wrath of God.
Na tumeokolewa kutokana na ghadhabu ya Mungu.
And this wrath of God we can only be taken away from it through the finished work of Christ at the cross.
Na ghadhabu hii inaweza kuondolewa kupitia kwa kazi ya Mungu katika msalaba.
And now this sin thing,
Na hii dhambi
it will lead us to Romans chapter 6, verse 23,
inatuelekeza Warumi 6:23.
where it says that for the wages of sin is death,
Mahali inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
but the gift of God through Christ is eternal life. Karama ya Mungu ni uzima katika Kristo Yesu.
Na gharama ya Mungu ni uzima katika Kristo Yesu.
So the sin issue,
Dhambi
it is the one that Christ came to deal with.
ni hiyo Yesu alikuja kushughulikia.
Jesus never came to deal with any other thing.
Yesu hakuja kushughulikia jambo lolote lile.
The major thing that Christ came to deal with,
Jambo kuu ambalo Yesu alikuja kushughulikia
it is the sin issue.
ni jambo la dhambi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
All these other things men can deal with them.
Mambo haya yote mwanadamu ama mtu aweza kushughulikia.
But Christ came to deal with the sin issue.
Lakini Yesu alikuja kushughulikia jambo la dhambi.
He came to take us out of the wrath of God.
Alikuja kutung'oa kutokana na ghadhabu ya Mungu.
And the wrath of God, we were in that place because of the sin issue.
Na tulikuwa katika hiyo ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya jambo la dhambi.
So that's why Paul is saying, therefore.
Ndiposa Paulo anasema kwa
And therefore it is a connecting word, we all know.
hiyo ni jambo la kuunganisha.
And therefore, through one man, sin entered into the world.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwengu,
So it is only through one man, and that is Adam, that sin entered into the world.
ni kupitia mtu mmoja, na huyo ni Adamu, kwamba dhambi iliingia ulimwengu.
Through his disobedience to the word of God.
Kutotii neno lake Mungu.
So when we disobey God,
Tunapo kutotii Mungu
we transgress against him. Tunatafarakiana na yeye. And when we transgress against God,
na tukatarafukiana na yeye,
we are counted as sinners.
tunahesabiwa wenye dhambi.
And it continues to say, through one man,
Naendelea kusema hivi. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwengu,
sin entered into the world, and death
na dhambi hiyo mauti,
through sin,
na hiyo mauti ikawafikia watu wote,
and so death spread to all men because all have sinned.
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Here, the sin of one man, Adam,
Na hapa dhambi ya mtu mmoja Adamu
it spread to all humankind.
ilisonga kwa watu wote.
This can sound as if it is unjust.
Hii inaweza kuwa ni kwamba hakuna haki,
And always it is unjust
na mara nyingi si haki
when things stand against us.
wakati mambo yanapogeuka kinyume.
But when things are for us,
Na wakati wa mambo ni yetu, ni haki.
it is just. For instance, if I go and steal a lot of money,
Kwa mfano, nikienda kuiba pesa nyingi
and I come and enjoy with my Diana and our children,
na nikuje nisherehekee na familia,
is it to them unjust?
kwao si haki,
Will they enjoy?
watafurahia.
Watafurahia? And if we are punished, if I am punished because of stealing,
Na ukiadhibiwa kwa sababu ya kuiba,
and they are part and parcel of that punishment,
na hao wakue ndani ya hiyo thawabu.
will they say that, oh, hii ni haki tunatendewa? Why?
Kwa nini?
So if we look sin and say that, unajua ni Adam, it is Adam who sinned, he was the one who was supposed to be punished. Through Adam we are.
Tukiweza kuangalia dhambi na kusema ni Adam alianza, ni yeye ndiye anatakana kuadhibiwa,
So not a particular sin that entered into the world,
sio dhambi moja ambayo inajulikana iliingia duniani,
but because of that disobedience.
lakini kutokana na hiyo kutotii,
And we are in the loins of Adam
na tulikuwa katika
when he sinned. So Psalms 51, Psalm 51, verse 5.
Zaburi 51 aya yake 5.
What does it say? You know, even before we are conceived, we are sinners. Even when we are still in our mother's wombs, we are counted transgressors. Joram, you can read for us. Hata usitafute, Joram atakuwa anasoma. Even when we are still in our farm, in the wombs of our parents,
Na wakati ambapo tulikuwa bado tuko katika tumboni mwa wazazi wetu,
we are regarded as sinners.
tulihesabiwa kuwa wenye dhambi.
Psalms 51 and verse 5.
Zaburi 51:5.
Tazama, nilizaliwa nikiwa na hatia.
David says that he was born in iniquity.
Daudi akasema aliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
You see, David says that I was born in iniquity. My mother conceived me in sin.
Daudi akasema aliumbwa katika hali ya uovu.
So when we are born,
Wakati
we are born in sin nature.
tuliumbwa katika asili ya dhambi.
That's why sinning is natural to any human being.
Kwa sababu dhambi ni asili kwa kila mmoja.
We have the nature of Adam in us.
Tuna asili ya Adamu ndani yetu.
And the nature of first Adam is sin.
Asili ya Adamu ya kwanza ni dhambi.
That's why at best,
Katika uzuri
we are sinners.
si ni wenye dhambi.
At best,
Ikiwa nzuri zaidi si ni wenye dhambi.
we are sinners. We always think about evil.
Wakati wote tunafikiria kuhusu uovu.
And that's why the Bible encourages us, teaches us, do not be conformed to the standards of this world.
Ndiposa Biblia inatuambia kwamba tusije
Tukafananishwa.
Tukafananishwa na ulimwengu.
When we are not conformed to the standards of the world by the help of the Holy Spirit,
Tusipofananishwa na ulimwengu kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu,
we shall please the Lord.
tutaweza kumfurahisha Mungu.
Paul said, the things that I'm supposed to do,
Paulo akasema, yale mambo ambayo natakana nifanye siyafanyi,
I do not do them. And the things that I'm supposed to do,
na yale ambayo natakana kufanya,
what am I saying? The things that I'm not supposed to do,
mambo ambayo sitakikani kufanya,
I have pressure in doing them.
nina msukumo wa kufanya hayo,
And the things that I am not, that I am supposed to do,
na yale ambayo natakikana kufanya siyafanyi.
I do not do them. And I ask myself, what is this?
Najiuliza ni nini hii?
And he said, it is the nature of sin in me.
Na anasema ni ile asili ya dhambi ndani yangu.
And he asked himself, who will deliver me from this wretched body?
Na akajiuliza yeye mwenyewe, nani atanikomboa kutokana na mwili huu mnyonge?
And the answer is in Christ Jesus.
Na jibu likawa ni katika Yesu Kristo.
It is Christ who came to deal with the sin nature in us.
Ni Yesu alikuja kushughulikia asili ya dhambi ndani yetu.
So, first Adam, that is Adam himself,
Adamu ya kwanza ambaye Adamu mwenyewe
he brought sin and we became sinners
alileta dhambi, na wote tukawa wenye dhambi
through what he did.
kupitia yale aliyotenda.
And we can only be reconciled to the God who was wronged.
Na tunaweza tu
Kupatanishwa na yule Mungu aliyekosewa.
kupatanishwa na yule Mungu aliyekosewa
By the way of our Lord Jesus Christ.
kwa njia ya Yesu Kristo.
Verse 13, Romans 5:13.
13, Warumi 5:13.
So even before we go to verse 13,
Kabla hatujafikia pale,
the Bible says that, that is verse 12. Therefore, as through one man, sin entered into the world. So we've seen that sin entered into the world through one man.
Hapo 12 inasema kwamba dhambi iliingia ulimwengu kupitia kwa mtu mmoja
And death through sin.
na mauti kupitia dhambi.
There are three kinds of death that most human beings do experience.
Kuna aina tatu ya mauti ambayo mwanadamu.
Death number one that came as a result of the fall,
Kifo cha kwanza ambayo ilitokana na mwanguko
it is the separation between God and man.
ni ile kutenganishwa kwa Mungu na mwanadamu.
Death number two, it is a physical death.
Kifo cha pili ni ile ya mwili,
That dying, physically dying, physically being dead.
ile kufa kwa mwili, kufariki.
And number three, death number three, that is the separation with God eternally after final judgment.
Cha tatu ni ile kutenganishwa kwa Mungu na Mungu milele baada ya hukumu ya mwisho.
Death number one, it is separation with God,
Kifo cha kwanza ni ile kutenganishwa na Mungu, lakini tuko hai bado.
but we are still alive. Number two death, it is that natural death.
Ya pili ni ile kifo cha kawaida.
Number three, eternal separation after judgment.
Ya tatu ni ile kutenganishwa na Mungu milele baada ya hukumu ya mwisho.
So through Adam, death came upon human beings.
Kupitia kwa Adamu, mauti ikaja juu ya wanadamu.
Who is it that can deliver us from death?
Nani huyo atakayetukomboa kutokana na mauti hiyo?
It is Jesus Christ alone.
Ni Yesu Kristo pekee.
And the Bible says in Ephesians chapter 2,
Na Biblia ikasema katika Efeso 2,
talking about the first death,
akiongea kuhusu kifo cha kwanza,
that is separation between us and God.
kutenganishwa na sisi na Mungu,
When we were dead in our sins and trespasses,
wakati tulipokuwa tumekufa kwa dhambi na makosa yetu,
makosa yetu. So we were dead when we are living in sin.
tulikuwa tumekufa tulipokuwa tukiishi katika dhambi.
Sinners are dead.
Wenye dhambi wamekufa.
Even though physically for now they are dead, they've been separated with God. Until when Christ will bring them to the saving grace.
Wametenganishwa mpaka siku ile Yesu atalete kwa neema ya wokovu.
And now the Bible says that the dead spread to all men.
Biblia ikasema mauti ikafikia watu wote,
Because all men have sinned.
kwa Kwa sababu wote wametenda dhambi.
So not every single person that has never sinned.
Na sio mtu mmoja ambaye amebaki hajatenda dhambi.
We all have sinned and fallen short of the glory of God.
Wote tumetenda dhambi na tukakosa utukufu wa Mungu.
But thank God, through his saving grace,
Lakini twashukuru Mungu kupitia neema yake ya wokovu.
we can now confidently say that we have been forgiven.
Tunaweza kusema kwa ujasiri kwamba tumesamehewa.
We are no longer sinners.
Sisi si wenye dhambi tena.
We've been forgiven.
Tumesamehewa na tumeokolewa.
We are born again. The seed of the Son of God is in us.
Mbegu ya Yesu Kristo iko ndani yetu.
We have a new birth in Christ.
Tuko na kuzaliwa mpya kwa Yesu.
The old nature is gone.
Utu ule wa kale umeenda.
And now behold, everything is new.
Lakini tazama kila kitu ni mapya na ni yake Mungu,
And it belongs to God, who has reconciled us to himself
ambaye Mungu ametupatanisha kwake kupitia Yesu Kristo mwana wake.
through his Son, Jesus Christ. And verse 13 continues to say, Romans chapter 5, verse 13.
Na 13 ikaendelea kusema, Warumi 5:13 nasema hivi, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila
5:13. Romans 5:13.
Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwepo sheria.
Praise God. So even before the law, sin was there.
kabla ya sheria dhambi ilikuwa.
Law never brought sin.
Na sheria haikuleta dhambi.
Because law came later, many years later,
Kwa sababu sheria ilikuja miaka mingi nyuma yake na Musa.
with Moses. Before the law, if we can say that when we break a certain commandment, we are sinners.
Kabla ya sheria, tukisema ukivunja amri moja sisi ni wenye dhambi.
Before the commandment, sin was there.
Kabla ya sheria dhambi ilikuwa.
So sin is older than the law.
Dhambi ni wa kitambo kuliko sheria.
So that's why observance of the law can save nobody.
Ndiposa kwamba kushughulikia sheria ama kufuata sheria haiokoi mtu.
Get it right.
Pata hiyo vizuri.
Even before the law, sin was there.
Hata kabla ya sheria dhambi ilikuwa,
Because Adam never sinned with the law.
kwa sababu Adamu hakufanya dhambi na sheria.
He never broke any of the 10 Commandments.
Hakuvunja amri 10,
But he is a sinner because he disobeyed God's instruction.
lakini ni mwenye dhambi kwa sababu hakutii sheria za Mungu.
And let alone, everybody was born under sin.
Na baadaye kila mtu akazaliwa chini ya dhambi.
When the law came, it became a schoolmaster
Wakati sheria iliingia, ikawa ni kama shule
that you should not do this, you should not do this, you should not do this.
kwamba usifanye hii kile, usifanye hii, usifanye kile,
But it was addressing sinners.
lakini ilikuwa inawaelekeza wenye dhambi.
That's why sinners could not keep the law.
Ndiposa hawangeweza kuweka sheria.
It was too hard for them because they had that sin nature in them
Ilikuwa ni kazi ngumu kwao, kwa sababu walikuwa na asili ya dhambi ndani yao ambayo ingeshughulikiwa kwa
that they had to deal with. Human being.
na mwanadamu yeyote ambaye anaweza kufa.
Hawezi mwanadamu yeyote, hakuna mwanadamu yeyote who can deal with sin. Are we there? No human being can deal with sin on his own.
Hakuna mwanadamu yeyote ambaye akaweza kushughulikia dhambi akiwa peke yake.
That's why they broke the law.
Na ndiposa wakavunja sheria.
Because the first thing they had was the nature of sin.
Kwa sababu kitu cha kwanza walichokuwa nacho ni asili ya dhambi ndani yao.
And the Bible says in verse 14,
Na Biblia ikasema kwa 14,
death reigned from Adam until Moses.
dhambi iliendelea kuanzia Adamu hadi Musa.
In the likeness, even over those who had not sinned, in the likeness of the offense of Adam, who is a type of him who was to come. Wow.
Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao watakayekuja. Wao wasiofanya dhambi Nayo na kosa la Adamu aliye mfano wake yeye atakayekuja.
You see, death controlled people.
Dhambi iliongoza watu.
Death reigned from Adam all through to Moses.
Dhambi iliendelea kuanzia Adamu mpaka kwa Musa.
Even to those who were not sinned like Adam.
Hata wale ambao hawakuwa dhambi kama Adamu.
Adam sinned once.
Adamu alifanya dhambi mara moja
And all people were counted to be sinners.
na watu wote wakahesabiwa wenye dhambi hata kabla ya sheria.
Even before the law. Are we getting it?
Unapata Adam
Adam is here.
hapo hapa
And Moses is here.
na Musa pale.
Adam has sinned against God by eating the forbidden fruit.
Adamu amekosea Mungu kwa kula tunda lililokatazwa,
And from Adam, all the people who were between him were counted to be sinners even before they ate the fruit.
na watu wote ambao walikuwa mbele yake walihesabiwa wenye dhambi hata kabla hawajakula.
That's why the Bible says that all have sinned, even if they never sinned like Adam.
Ndiposa Biblia inasema wote wamekosa, wamefanya dhambi hata kama hawakufanya dhambi kama Adamu.
We don't need to eat the fruit to be sinners.
Hatuhitaji kula tunda ili tuwe wenye dhambi.
Sinners are sinners,
Wenye dhambi ni wenye dhambi,
not because they sin,
si kwa sababu walifanya dhambi,
but because they are sinners.
ni kwa sababu ni wenye dhambi.
Mnashika English? Sinners are sinners,
Wenye dhambi ni wenye dhambi,
not because they sin,
si kwa sababu walitenda dhambi, lakini ni kwa sababu ni wenye dhambi.
but because they are sinners. Even before they sin, they are sinners.
Hata kabla ya kufanya dhambi ni wenye dhambi.
Even before they did the sin that Adam did,
Hata kabla ya kula tunda ambalo Adamu alikula,
before the law came, they were sinners.
kabla ya sheria kuingia, wote walikuwa wenye dhambi,
Not because they have eaten the fruit, but because through the eating of the fruit of the first Adam,
sio kwa sababu wamekula lile tunda, lakini kwa kupitia kula kwa tunda la Adamu ya kwanza wakahesabiwa wote wenye dhambi.
they were counted to be sinners. So sinners are sinners not because they are sinning,
Wenye dhambi ni wenye dhambi sasa kwa sababu wanatenda dhambi, kwa sababu ni wenye dhambi.
because they are sinners. Tunaelewana? Wale wenye dhambi tunaona kule nje si wenye dhambi maana wanaendelea kufanya dhambi. Naturally they are sinners. David said, I sinned. I was conceived in iniquity. I was born in sin.
Daudi
Immediately anybody is born is a sinner.
wakati tu mwili anapozaliwa ni dhambi.
So they are sinners not because they have sinned.
Ni wenye dhambi sasa kwa sababu wametenda dhambi.
Can you get this? The Bible says that Jacob and Esau
Biblia ikasema Yakobo na Esau,
in Romans chapter 9, even before they had known between good and evil,
Warumi 9, hata kabla ya kujua mazuri na ubaya,
God had chosen who he was to bless.
Mungu alikuwa amechagua atakayembariki.
So sinners are sinners not because they are sinning.
Wenye dhambi ni wenye dhambi sasa kwa sababu wanatenda dhambi.
Sinners are sinners not because they are sinning,
Wenye dhambi ni wenye dhambi sio kwa sababu wanatenda dhambi,
but because they are sinners.
lakini ni kwa sababu ni wenye dhambi.
Niweke hivi kwa Kiswahili, wenye dhambi si wenye dhambi kwa sababu wanafanya dhambi. Wenye dhambi ni wenye dhambi kwa sababu ni wenye dhambi. Walizaliwa katika asili ya dhambi. Are we there? So hahitaji afanye dhambi ndio aitwe mwenye dhambi. Ni mwenye dhambi tayari. Sasa asifanye dhambi, asifanye dhambi, ni mwenye dhambi. Are you getting it? So sinners are not sinners because they are sinning, but because they are sinners. That's what Paul is addressing here. Even before they sinned like the first Adam,
Hata kabla ya dhambi ya Adamu ya kwanza
they were counted to be sinners.
walihesabiwa wenye dhambi
And there was no law.
na haikukuwa sheria, lakini walikuwa wenye dhambi, haikukuwa sheria.
But they were sinners. There was no law. They were supposed to die.
Ilikuwa lazima wafe.
When the law came, law never changed their position.
Wakati sheria iliingia, sheria haikubadilia, bado ni wenye dhambi tu.
They are still sinners. Are we there? That's why the sinners would break the law, because they are sinners.
Ndiposa Wenye dhambi wangevunja sheria kwa sababu ni wenye dhambi.
So sinners need a savior.
Wenye dhambi wanahitaji mkombozi,
They don't need regulations and laws.
hawahitaji sheria.
That's what the Bible continues to say in verse 14.
14 Biblia bado inaelezea na sehemu ya mwisho.
The last part. Even over those who had not sinned in the likeness of the offense of Adam, who is a type of him who was to come. Wow.
Hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja.
Praise God. Adam, who was created by God as the first man,
Adamu aliyeumbwa na Mungu kuwa mwanadamu wa kwanza,
the Bible here is saying that he was the type of the one who was to come.
Biblia ikasema alikuwa anafanana na yule atakayekuja.
Ni nani alikuwa akuje? Who was the one who was to come? Huh? Jesus. Are we there? The first Adam brought sin and death.
Adamu wa kwanza alilete dhambi na mauti.
Dhambi na mauti. The second Adam, Jesus Christ, brought life
Adamu wa pili, Yesu Kristo, akaleta uzima
and everlasting life.
na uzima wa milele.
So first Adam was the type of the second Adam.
Adamu ya kwanza ilikuwa inafanana na Adamu ya pili.
First Adam was to bring generations so that they can be with him in the Garden of Eden and enjoy God.
Adamu ya kwanza ilikuwa ilete kizazi ili waweze kufurahia katika shamba la Edeni.
The second Adam, what he came to do was to correct what the first Adam failed to do.
Adamu wa pili alikuja ili aweze kuunganisha,
Kurekebisha kenye Adamu wa kwanza alishindwa kufanya.
kurekebisha yale Adamu ya kwanza alishindwa kutenda.
And through the second Adam, that is Jesus Christ, when we are reconciled to God, when he shall come back in his kingdom, we shall be with him and enjoy him eternally.
Na kupitia Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, tukipatanishwa na Mungu, akija katika ufalme wake, na tutakuwa na yeye na tutaishi na yeye milele.
What Adam failed to do,
Yale Adamu alikosa kufanya
after being deceived by the devil, Jesus came and restored it.
baada ya kudanganywa na shetani, Yesu alikuja kurejesha,
And through Christ, we shall reign with God forever.
na kupitia Yesu Kristo ataishi na Yesu milele.
Hallelujah. I don't know if we shall go back into the Garden of Eden, but we shall be in paradise with him.
Na sijui kama tutarudi katika shamba la Edeni, lakini tutakuwa paradiso na yeye.
Okay, I can see a hand.
Tumesikia tumezaliwa in the nature of the sin. My question is this. We know very well after being, wakati umekuwa umejua,
Mema na mabaya.
yes. What about before? Kabla tuseme mtoto between 1 year or less than 5 years bado hajajua.
Yeah.
Is there any scripture by those young ones itafanywa namna gani? Let us get clear.
Young ones aje.
Yani mtoto mwenye under 5 years.
Mwenye ajui kuokoka ni nini?
Yeah. Hiyo sasa, what can we say?
Si hajajua kuokoka ni nini. What are you saying?
Yeah.
Yaani unajaribu frame swali yako mzuri.
Sawa,
Tumezaliwa katika asili ya dhambi.
yes,
That is biblical, that is 100% correct.
correct. Yes.
Na mtoto mwenye hajafikisha 5 years nako kwenye asili ya dhambi atafanya nini? Atafanya nini aje?
Ili arithi ufalme wa mbinguni.
Ili arithi ufalme.
In case if God is supposed to come.
Yeah. Okay, in case akufe.
Yeah,
Okay.
yes.
Okay, that's a big discourse.
Yes.
Napenda maswali yako ya kuprovoke kila wakati. Now, who knows who is going to make it into the kingdom of God?
Nobody knows.
Huh? God alone. Romans chapter 9. What does it say? To whom is the power to choose? To whom is it given? Is it in the Power of the one who can choose or in the power of God? Not verse 1. Verse 28. Okay, somebody already has gone there. Hebu mtu asome. Soma kwa Kiswahili. This is the year for us to understand the scriptures in another step. The 28. 28.
Kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi.
I don't think it is there. Okay. Romans 9:14.
Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha!
Aha. Hata tusianzie hapo. Anzia mstari wa 9. Romans 9:9. Anzia Romans 9:8. Biblia napenda kuanzia verse 1. Anzia 8. Romans chapter 9 verse 8.
Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu.
Sio watoto wa mwili walio watoto wa Mungu. So kuzaliwa katika mwili haikupei kibali kuwa mtoto wa Mungu. Vivyo hivyo sio wote ambao ni wana wa Israeli ambao ni wana wa Israeli. Eh? Si wote walio watoto wa mwili ndio watoto. So sio kila mtu mwenye amezaliwa ni mtoto wa Mungu. We get it from that point. Ndio naona vitu mingi Mungu ametuficha ni siri yake. Eh? Ni nani huchagua mtu akuwe Muislamu? Ni yeye mwenyewe. Eh? Kwa nini hukuzaliwa Saudi Arabia? Na Arabia kuna watu wanabadilika wanakuwa Kristo. Men, Romania ni nchi ambayo ni communist, hauruhusiwi kutaja Mungu. Wazee, enda usome Every Man a Warrior, first page. Chapter 1, is it chapter 1? Hiyo hadithi. Kuna watu wako huko wanaishi ni Wakristo lakini ni nchi ambayo sio Wakristo. What they usually do, tuna haki ya kubeba hii Biblia. Hii Biblia yangu ni mzito sana. Na what they do, leo ako na Biblia amefunika mahali chini, anararua kitabu cha Mathayo karatasi, anakunja vizuri, anaficha kwa mfuko. Asionekane na Biblia. Akienda mahali labda kwa kazi wameenda break, na akienda choo, anaenda na anasoma Mathayo, na maana watafanyiwa inspection, akimaliza anararua anarusha. Sisi tuko na Biblia hapa, tunalala nazo, hata tukichoka tunatumia. Nilienda mahali nikakuta Biblia karatasi moja inanilaki kwa gate. Mimi husikia vibaya sana. Naweza kuta title deed yako kwa gate. Why should I be met by a piece of paper ya Biblia kwa gate? Sisemi Biblia ni takatifu sana, ni sisi ambao tunatakiwa tuwe watakatifu. Lakini also let us take care of this opportunity we've been given. Kenya is not a Christian country, but we are allowed to practice Christianity openly. Are we there? So, sio wote walio wana wa watu wa mwili ambao ni watoto wa Mungu. Tafadhali. Tuko hapo? So sio kila mtoto akizaliwa atazaliwa na bishop. Ni huyu tumeongezewa Mkristo. Nani alikuambia hivi?
Hata we go back to Jude mahali tumesoma ambapo inasema
Ha? Aha. Yeah.
hiyo verse 4.
Verse 4.
Nasoma tu saa hii.
Uh-huh.
For certain men whose condemnation was written about long, long ago.
Long ago.
So
Uh-huh.
hata kwa hao watoto.
Yeah. Condemnation is already there. But the problem is you don't know who it is has been condemned. Ndio our only marching order, go ye and preach. You don't know who is to be saved. Si nilishuhudia hapa the other, was it the first week of the year or not? Nilikuja hapa nikaangalia watoto nikahurumia, nikasikia huruma. Nikasema Mungu hapa, si lazima una watu yako. Na nikawahubiria injili ya John 3:16 na nikasema nani anataka kuokoka? Na waliokoka hapa over 20 children. You don't have the power. Hata mtoto Mungu amue saa hizi wewe si umeokoka? Kama ameamua wewe sio uzima, utafanya nini?
Kurudishie pesa yako ya mchango yenye ulitoa hapa. That is the way it is. God has foreordained it from the beginning. Now, and this is what gives us assurance that we are the children of God, the Holy Spirit in us. Wakati unaona unafanya dhambi na hukumiki, you are careless, mpendwa, jua wewe si wa, you are not of this world. You belong to another fold. Maana maandiko yanasema tumepigwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatuambia sisi ni wana wa Mungu. I believe in this and this is real. And if you are here and you can have confidence enough, you can tell us. Mtu mwenye hajaokoka anajuaga sijaokoka. Hata nikienda kanisa mimi najua sijaokoka, acha tu pastor hata anifanye mzee, anifanye kiongozi ya wamama, mimi najua sijaokoka. Shauri yake. Ni amenipea, sikujitafutia. They know they don't have the seal of the Holy Spirit. Hebu endelea kusoma hiyo. That's another wonderful scripture. Jude chapter 1. It is only chapter, book of Jude 4. Those who have been condemned already. Kuna watu walikuwa condemned. Endelea.
Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao.
Ndio turudi kwa. Aha. Watoto wa nini? Ile ahadi. Si watu wote ni wa Mungu. Si watu wanasema hivyo. Lakini sio kila mtu wa Mungu, ni wale wa ile ahadi. Ahadi ni gani? Kusoma katika hiyo ahadi
Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu.
ni gani?
Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja, na Sara atakuwa na mwana.
Aha.
Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu.
Aha.
Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto
Kabla hawajafanya nini?
Hajazaliwa.
Wale watoto inasemekana nini?
wala hawajatenda neno jema wala baya,
Mtoto under 5 years anajua mabaya. Tuseme under 2 years. 5 kamechanuka, hata 3 kamechanuka. 2 years anajua lolote? Mtoto 1 year anajua lolote? Mtoto 2 weeks anajua lolote? Wacha 2 weeks, hajazaliwa bado 6 months azaliwe. Amejua lolote? Hear what God is saying.
ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua,
Ili lisimame nini? Kusudi la Mungu la kuchagua.
si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye.
Ni nani huita?
Ni Mungu.
Ni nani huchagua?
Ni Mungu.
Sisi hatukuchagua Mungu. He chose us, we never chose him. That's why hii kitu inanifanyaga ni brings a lot of emotions in me. Salvation is only a gift. Nobody should boast. Ukiona umeokoka, enda chini sana. Usipige kifua. Ukiona watu wenye wajaokoka, waombee. The best thing you can do is to pray for them all. Speak to them. Or keep quiet. Maana hata wewe wenye ulichaguliwa, ukiangalia mazingira yako, utaona haukuqualify. Lakini ndiposa makusudi ya Mungu itimie. Are we there? Sio makusudi yetu ya Mungu. Kwa hivyo mtoto, mtu yeyote, Baba Jackie, ako under the authority of God.
Yeah, nimepata.
Yeah.
So it seems or it looks that God, wakati mtoto ako na mwezi mmoja ama mwaka moja, Mungu anajua huko mbele atakaa namna gani, ataokoka ama atakuwa pastor ama atakuwa namna gani.
Yeah.
Can we conclude that?
Hata sio hivyo. Hata si kuna watoto ambao watazaliwa 2090.
Yes.
Tayari Mungu anajua destiny yao.
Yeah.
2090 kama kutakuwa na watu 2090 in this world. Hiyo inaitwa sovereignty of God.
Sawa.
How God is sovereign. Wacha hii ya 1 year. 2090 kama kuna watu wataoana na wazae, Mungu anajua wewe utazaa vitu ya jehanamu, wewe utajaa nini?
Na mtu asikudanganye, fanya hivi baba yako aokoke. Toa 10,000 baba ataokoka. Uongo. Panda mbegu, mume wako hata kutandika ataokoka. Uongo. Huyo amekusumbua, tutaomba akufe. Uongo. Every human being, maisha yake yako mikononi mwa Mungu.
Amen.
You can pray against me to die. I assure you. You can never kill me. Kuja hata unitafute na bunduki. If God has not said this is my day, I cannot die. That's how sovereign God is.
Mm.
Tuko hapo kanisa? Okay, thank you for that question. Sote tumeelewa?
Mm.
Kwa hivyo ukiangalia ndio maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo. Ni mtoto gani unajua ni wa jehanamu? Na wale unaona ni wazuri, malaika wanaweza kukuaibisha sana. Wenye unaona ai nikiambiwa hata sioni kama kuna wokovu hapa hapa. Hata pastor akuje na muombe, hakuna nafasi hapa. Unakuta kanasema mama, siku moja kameamka. Unajua jana watu walikuja shule wakatuombea nikaokoka. Mimi nitakuwa mwinjilisti. Kwenda huko wewe bure. To make it reality, unakapeleka kanasoma kanamaliza university, unasikia akiwa university kama kupigia simu. Nilipigia mama simu siku hiyo ilikuwa ile ya Colbert nikiwa Nairobi. Kaambia mama, mimi nasikia mwito inanisukuma. Usitaje kitu kama hicho. It is God who calls. Oh yeah. In fact, sikutaka kuwa mhubiri. Nilikuwa nasema nitajikaza nisaidie wahubiri. Lakini sasa ndio hiyo hapo. Anahitaji msaada. So it is all about God. Unaona hata hawa watu waini nani na nani, nani anasababisha wazaliwa wakiwa waini? Ni Mungu mwenyewe. Ndiposa makusudi yake utaiwa itimie. Ni nani anasababisha watu wazaliwa wakiwa Waislamu? Ni Mungu mwenyewe. Na katika hiyo kusudi la utauwa, hauoni Mungu akitaja Ishmael na mama yake. Na kusudi ndilo hili. Itakapotimia wakati kama huu, Sara, naona ametaja Sara, hajataja Hagai, atapata mwana. Anaenda anawacha Hagai na Ishmael, hata tushinde tukisema waliambiwa nini na nini, wachana na wao, they are not part of the promise. Akaacha hao, akakuja kwa Rebeka. Hata kabla hawajazaliwa, wakiwa katika tumbo la mama yao, kabla hawajajua mema na mabaya, akatenganisha tena. Akasema nimependa huyu, nimechukia huyu, na huyu atatumikia huyu, ili kusudi lake la uteua litimie. Nani alifanya Farao moyo wake ukuwe mgumu?
Mungu.
Nani anafanya Kenya ikae venye inakaa?
Ni Mungu.
Mara kieleweke, mara hakieleweki. Ni nani anafanya? Mungu. And he knows where we are headed. And God can use anything. Unajua Raila akishika serikali itakuwa mbaya, Ruto akishika itakuwa mbaya. Mungu anaweza ona Kenya ndio waombe, wanahitaji mtu kama Idi Amin. Anainua Idi Amin. Tunanyoroshwa kanisa ina yote ifungwe. Sasa ni pastor, tufanye hivi, tuende Kisarigeti. Sote tunaenda pole pole. Kila mtu aenda kona yako uombe. Oh Baba katika Baba. Na uliomba ya mwisho lini? 2015. God can do what he wants. Wana wa Israeli walipoleta shida, mumenitoa tena ni kukimbisha masumbua. Wana wa Israeli walipofanyia Mungu dhambi, alituma mataifa iwatandike ndio wamrudie. Ha? Kanisa linaleta shida, linatumiwa serikali ililainishe. Kuna sheria ambazo ziko na naamini zitakuja very soon. Kanisa nyingi zitawekwa kifuli. Sheria ziko kwa Attorney General. Nienda kupeleka return wakati ule mwingine nikakuta yale mambo yamewekwa, nikaona kafuli ikiwekwa kwa makanisa. Inangojea tu mtu mmoja kisirani apewe ministry. Tunaona venye Michuki alikuja akapewa ministry akabadilisha ma statement. Hizo ni vitu zilikuwa tangu 75. Saa hizi kuna katiba ya kanisa venye tunatakiwa turani makanisa. Na ndio najaribu Mungu atusaidie tuadjust haraka haraka. Sisi tuko sawa, tuko compliant almost 90% kulingana na Kenya niliona. Lakini kuna zingine zitawekwa kafuri. Enda Rwanda, wakina Batista alitutembelea hapa. Sheria zilipoingia, kanisa yao hata ilibomolewa. Ilikuwa ya matope, ilibomolewa. Na ikaambiwa msiabudu.
Na mkikutana kwa nyumba ya mtu, hiyo sio kanisa, mnashikwa. Saa hizi wanaomba. Waliomba kutoka genocide, wakaomba kabisa tena wakaanza kulala. Kama vile Kenya saa hizi ni ile tulisikia Juda akituambia, hawa watu ni makafiri. Mtu anadanganya live live. Serikali sasa itaingilia, Mungu atatumia serikali kututandika. I'm not a prophet, I'm just saying. Okay, tuendelee, turudi katika Romans chapter 5. Thank you for that question. And that's what we should be ready to do. Tafadhali. Kuwa tayari kuulizwa swali lolote na mtu yoyote na ujibu. So you are a Christian. Majority of you more than 3 years. Hata hii ingekuwa shule mungekuwa mmegraduate. Ndivyo? Mungekuwa mko na bachelor's. Mtu ako na bachelor's na hawezi fundisha mtu ya diploma. Think twice. Kanisa sio tu tutakula mema ya nchi. Unajua Biblia inasema tutajenga nyumba ya ghorofa. Which book? Be ready to answer such a tough questions. Sio kuambia mtu ishindwe. Hiyo ishindwe, hiyo sio ishindwe. Tuna shetani nakuonea mbali, nimekuonea mbali. Nataka kudiscredit, sio kudiscredit. Be ready to answer every argument. 2 Timothy chapter 3 verse 15. No, Timothy, 2 Peter chapter 3 verse 15. Be ready to answer everyone who asks you concerning the faith that you hold. Tuendelee, tuko mstari gani? 14. Okay, 15. Kwa hivyo 14, the Bible has told us that through first Adam death came.
Biblia 14 imesema kupitia kifo cha kwanza,
Through first Adam.
kupitia Adamu ya kwanza mauti ikaingia.
And through the second Adam we have life.
Na kupitia Adamu wa pili tuna uzima.
And this second Adam is Christ Jesus,
Na Adamu huyu wa pili ni Yesu Kristo.
through whom we have life and life everlasting.
Na kupitia yeye tuna uzima na uzima wa milele.
So the Bible says in the verse 15.
15 inasema, Warumi 5:15 inasema, lakini gharama ile haikuwa kama lile kwa mfano, ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo imezidi kwa ajili ya wale wengi.
The Bible says that through the transgression of one man, many died.
Na Biblia ikasema kupitia dhambi ya mtu mmoja wengi walikufa.
This one man is Adam.
Huyu mtu mmoja ni Adamu.
Through what he did, through his transgression,
Kupitia yale aliyatenda
many people died.
watu wengi walikufa.
So also through one man,
Hata hivyo kupitia mtu mmoja
Jesus Christ,
wengi wanaishi.
it is through one man.
Ni kupitia mtu mmoja.
So we have two men here. Is Adam.
Mtu wa kwanza ni Adamu.
Man B is Jesus Christ.
Mtu wa pili ni Yesu Kristo.
Sin and death,
Kifo na mauti,
get it right, came through one man.
kifo na mauti ikaja kupitia mtu mmoja.
Why is it not saying through one
Iseme kupitia mwanamke mmoja
who sinned?
ambaye alitenda dhambi. Kwa nini Hawa hajatajwa hapa?
God gave a man the authority.
Eh? Use another term. Why is Eve not mentioned? And she's the one who sinned first, not Adam.
Kwa nini Hawa hajatajwa na yeye ndiye alitenda dhambi kwanza?
You are right, but the second term is not right.
He said that
You are right, but that's not the right time. Why did God not say that through one woman sin entered into the world?
Kwa nini Mungu hakusema kupitia mwanamke mmoja dhambi iliingia ulimwengu?
It was Adam who was given the instructions, the command. Are we there? He was created and told, don't eat everything, don't eat this. Then God created the woman. So woman was given instructions by man. Hata wewe naona unashika.
Okay. So it was Adam who sinned because instructions came from God to Adam, not to Eve.
Ni Adamu aliye tenda dhambi kwa sababu sheria zilitoka kwa Mungu kwake yeye.
So here Adam, when he was given the fruit by Eve, he would have refused.
Wakati alipewa tunda na Hawa angekataa.
So we should not say that unajua mama ndio wanatuingishaga kwa majaribu. Wazee msimame kwa miguu yenu. Wacha kusema mke wangu unajua ni anafanya nisiende kwa wakwe zetu, mke wangu ni anafanya nisifanye nini. Simama kwa miguu yako, do what is right. Semeni amen. So here the Bible says that through one man sin entered into the world.
Na Biblia ikasema kupitia kwa mtu mmoja dhambi ikaingia ulimwengu.
Not through man a woman and a woman.
Hakusema
So you shall be held accountable not because of what people have led you to do, but because of what you failed to do. E.g., Saul. Saul was given instruction to go and destroy everything that belonged to Amalekites.
Sauli alipewa sheria ya kwenda kuharibu kila kitu ya Waamaleki.
And people to preserve the king and the fat lambs.
Akasema watu waliniambia niweke kando mfalme pamoja na nchi yenye rutuba
So lambs, kondoo, so that we can offer sacrifices to God.
ili tukaweze kupatia Mungu dhabihu.
Si hiyo ilikuwa ni idea mzuri sana? Pastor, usijali, unajua sasa hapa, hey, unajua hatujamaliza kujenga kanisa, tufanye hivi. Mungu amesema tuchome hii manyumba yote, lakini tufanye hivi pastor, tung'oe mawe tubebe tukajenge kanisa ya mawe. Pastor, unaonaje? Mimi nitatoa trakta. Na ni kweli mzee, leta trakta. Tubebe mawe. Mungu alisema namna gani? Destroy. Makosa ni ya nani? Ni ya mzee. Si ndivyo? Makosa ni ya pastor mwenye alipewa instruction. Unajua hata mzazi unatakiwa ufanye hivi. Wacha kuchapa kila mtoto. Si umeacha mtoto mmoja umemwambia chunga hawa na usikubali mtu aende kwa jirani. Ukuja uambiwe fulani alienda kwa jirani, wacha kuchapa mwenye alienda kwa jirani. Chapa huyu. Ndio kesho akuwe mkaidi awaambie mtu apite hapa ataona. Lakini sasa nyinyi mnachapaga mwenye alienda. Na wewe haukumpea instruction, kwa nini unachapa yeye na hukumpea instruction? Ulipea huyu. Be truthful. Here God is talking to Adam.
Hapa Mungu anaongea kwa Adamu.
That's the beauty of studying the scriptures. God dealt with Saul.
Mungu alishughulikia Sauli.
Samuel asked,
Samueli akauliza, ni nini ambacho umetenda?
what have you done? Oh, you know, people told me, people told me.
Akasema watu waliniambia.
Samuel told Saul.
Mtu alimwambia Sauli.
Samuel told Saul,
Samueli akamwambia Sauli,
hearken to me.
nisikize.
Obedience is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko sadaka.
You should have obeyed, in short,
Ungetii kwa sauti ya Mungu.
the voice of God. But transgression is like the sin of witchcraft.
Lakini kutotii ni kama dhambi ya uchawi.
You see? So whenever we disobey God because people told us,
Wakati tunapoasi Mungu kwa sababu watu walituambia,
the fault is on our side.
makosa iko upande wetu.
And that's why it is good for us just to know the scriptures.
Ndiposa ni vizuri kanisa kuelewa maandiko.
So when the pastor is misleading you,
Wakati mchungaji anapo kupotosha,
you will not obey the pastor.
hutatii mchungaji, utarudi kwenye ukweli.
You will go back to the truth. Because the final judgment, you shall not say, hey, pastor, pastor, kuja hapa. Hey, pastor, kuja.
Kwa sababu hukumu ya mwisho utaenda kumuita pastor.
Come, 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 come. It is my turn to be judged. Come, come, come. You are the one who told me.
Utaenda siku ya hukumu utaita mchungaji akuje akutetee.
Jesus, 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 asked pastor. Me, I am very clean. I followed him what he said. But Paul said, follow me as I follow Christ.
Akasema unifuate ninapofuata.
If I'm not following Christ, don't follow me.
Kama sifuati Yesu usinifuate.
Can you see it? First Adam brought sin and death.
Adamu ya Kwanza lilete kifo na mauti.
Through one man, death reigned upon all men.
Kupitia mtu mmoja mauti ikafuata watu wote.
And through one man,
Na kupitia mtu mmoja
life has come upon all men.
uzima imejia watu wote, sio watu wawili.
Not two men. So there is no Jesus and pastor.
Kwa hivyo hakuna Mungu na mchungaji.
Jesus is the Lord.
Yesu ni Mwokozi.
He should Lord, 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 Lord.
Bwana, Bwana.
He should Lord over our lives.
Yeye akuwe Bwana wa maisha yetu.
Don't fear pastor.
Usiogope mchungaji.
Fear God.
Ogopa Mungu.
Because he's the one who shall judge you.
Kwa sababu yeye ndiye atakaye kuhukumu.
Are we there, church? We have one man, Jesus Christ.
Tuna mtu mmoja Yesu Kristo.
Also, the Bible says there is a mediator between God and man.
Biblia ikasema kuna mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu.
The man, inatumia jina man, the man, Jesus Christ.
Mwanamume Yesu Kristo.
Pastor is not a mediator between you and God.
Mchungaji sio mpatanishi yako na Mungu.
I am training you so that you can be well equipped to do the work of the ministry.
Ninakufundisha ili uweze kuwa
Kufanya kazi ya huduma. So Jesus Christ was the second Adam.
Yesu Kristo alikuwa ni Adamu wa pili.
And our time is over. So verse 16.
16, wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi si kadiri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikalete adhabu, bali gharama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi
17.
ikalete kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo.
Ikiwa kwa kukosa mtu mmoja. Mmoja. Praise God. Dhambi ilitawala kwa mtu mmoja, na vivyo hivyo rehema na huruma inatawala kwa mtu mmoja, yani Yesu Kristo. Jesus came to make right what Adam had wronged. So Jesus came to deal with the issue of sin.
Yesu alikuja kushughulikia jambo la dhambi.
Issue of sin.
Dhambi.
After Adam's transgression,
Baada ya Adamu kufanya dhambi,
did he continue to eat?
aliendelea kula.
Did he continue to eat?
Aliendelea kula.
Huh? So food did not end at the Garden of Eden. He continued to eat.
Kwa hivyo chakula haikuishia shamba la Edeni, aliendelea kula.
Did he continue to put on clothes?
Aliendelea kuvaa.
Or he only put on the clothes that God had made him, and when it was over, he went back to God. God, kale kagozi kamenisha, nipe kengine. Did he do that?
No.
He continued to wear clothes? So Jesus never came to deal with food and clothes.
Yesu hakuja kushughulikia mambo ya na.